Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Nilikupatia taarifa kumuhusu mrembo aitwaye Jocelyn Savage. Huyu ni mrembo ambao kipindi ambacho msanii R. Kelly yuko behind bars akihusishwa na makosa ambayo kwa sasa ameweza kumpelekea kufungwa miaka 30 jela, alikuwa upande wake since way back, na inatajwa kwamba ndiye mpenzi ama mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano na msanii huyo, licha kwamba Jocelyn Savage alikuwa pia ni miongoni mwa wahanga wa msanii huyo R. Kelly, yani kunyanyaswa kingono, na yeye mwenyewe pia alienda tofauti na watu ambao waliweza kumwattack ama kumfungulia mashtaka R. Kelly kwa kudai kuwa ni mtu mzuri sana, amekuwa akimtreat vizuri na ni mtu ambaye anapenda familia, alikuwa akiwajali na sio mtu ambaye yupo kama ambavyo amekuwa portrayed kwenye jamii na hata kwenye mahakama ambavyo alikuwa akiandamwa na zile kesi. Sasa last week over the weekend, Jocelyn Savage alitangaza kuja na kitabu chake ambacho kinaitwa Love and Joy of Robert, na kwenye hiki kitabu mrembo huyu akathibitisha kuwa ana ujauzito wa msanii R. Kelly, na kwenye baadhi ya maelezo yake akasema kwamba taarifa hizo baada ya kumfikia msanii R. Kelly ambaye kwa sasa anatumikia miaka 30 jela, alifurahia pakubwa sana na kudai kwamba ni taarifa nzuri, lakini kinachomsikitisha ni kuwa hatopata nafasi ya kumwona mtoto wake ama kumshuhudia akijifungua kutokana kwamba anatumikia kifungo kikubwa jela. Watu wengi walikuwa na hoji, Jocelyn Savage amepata vipi ujauzito wakati tangu Julai mwaka 2019 R. Kelly tangu aanze kuandamwa na kesi hizi alikuwa behind bars, yani alikuwa tayari amekwisha kushikiliwa, na walipata vipi muda wa kufanya mapenzi mpaka Jocelyn Savage kupata ujauzito, ama ni njia gani nyingine ambayo walitumia? Lakini kwa hiki ambacho alikisema, reaction ya mashabiki ilikuwa ni tofauti kabisa, ni watu kutokuelewa ni nini ambacho kipo katikati kwenye tukio hili. Sasa wakili wa R. Kelly ameamua kuzizima taarifa hizi, ambapo alipokuwa akizungumza na TMZ, wakili aitwaye Jennifer Bonjean amesema kwamba taarifa hizo ya kwamba mrembo huyo anayetajwa kuwa ni mpenzi wa R. Kelly anategemea kujifungua mtoto, yani kwamba ana ujauzito msanii huyo, sio za kweli. Ukumbuke R. Kelly ameanza kutumikia kifungo cha miaka yake 30 jela tangu mwezi Juni mwaka huu 2022, lakini pia kwa sasa tayari amekwisha kuhamishiwa Chicago kwa ajili ya kuendelea kusomewa mashtaka yake mengine mawili ambayo yanamhusisha na makosa haya ya ngono. Hii hapa ni SNS Media.